Kuna watu wamevunjwa magari, kuna watu wamepigwa, kuna watu wameuawa, kwa sababu tayari wale wanasiasa washakuwa na vikundi vyao ambao wanajiandaa nao. Msipozima hiyo sasa, 2027 itakuwa zaidi ya 207, 208. 207, 208 ilikuwa mambo ya kikabila, lakini 2027 itakuja mapambano ya magoons. Haitakuwa mambo ya ukabila sasa, ati huyu ni kabila fulani, lakini sasa itakuwa ni goons, apige watu, auwe watu, ndio sasa huyu mwingine achukue uongozi, ama mtu mbunge fulani, ama MCA fulani, ama seneta fulani, ama gavana fulani achaguliwe kwa sababu ya ugoons ambazo hayuko naye ya kupiga watu wengine na kuogofya wapiga kura ambayo tuko nayo. Na vijana wetu pia msikubali kutumiwa. Wewe kijana, wakati ambapo wewe unaenda kupiga kijana mwenzako ili kwa sababu yeye haiko na opinion tofauti na yako, ama iko na opinion tofauti na kiongozi mwenye amekutuma, mwenye anakulipa 500, unaenda kuua kijana mwenzako, unaenda kuua ndugu yako, unaenda kurepu dada yako, unaenda kufanya maovu ati kwa sababu ni wakati ya kura. Kura ni siku moja tu, na hiyo siku ikiisha, maisha imebaki kawaida. Kiongozi mwenye alikuwa anapigania yeye anakula vinono, wewe umebaki ule mwenye ulikuwa umepiga ndio utamuomba hata airtime ya shilingi 10. Ule mwenye ule dada yako mwenye ulikuwa labda umemrepa umemfanyia maovu ili ndio waogope wasipige kura, huyo dada yako ndio atakusaidia. Kwa hivyo tujiheshimu na tujue ya kwamba uchaguzi inakuja na inapita. Ni Maurice Otieno, Human Rights Defender. Kuna kitu inaendelea hapa na nilikuwa nishazungumzia hapo mbele, lakini sasa inadhihirika ya kwamba kuna wanasiasa ambaye wameanza kuleta kuweka magoons wao, kuweka vijana wao ambayo ukiongea tu opposite na vile kiongozi yake anaongoza ama venye iko, wanawatumia hizo hao magoons. Hao magoons wanakupiga, hao magoons wanakuua, na hii ni bado mwaka 2. Ninataka kuambia IEBC, na nataka kuambia IEBC na wale wa kupambana na mambo ya ukabila ya kwamba hawa watu saizi mwanze kwa sport, na hawa watu wasiruhusiwe kusimama kiti chochote katika nchi yetu, kwa sababu hizi ni viongozi za kuweka vikundi haramu, kuweka vikundi za kikabila, kuweka vikundi za kuua, kuweka vikundi za kuharibu vitu za watu, kwa sababu hiyo uongozi unapewa uongozi, na usichukue uongozi na damu ya watu. Tunasikia hawa magoons saizi katika hizi town zetu kubwa kubwa, hata wacha town zetu kubwa kubwa, hata mashambani tunaziona kwa magazeti, hata hizi by election ambayo imefanyika, ambayo inaenda kufanyika katika nominations fulani, unakuta kwamba kuna watu wamevunjwa magari, kuna watu wamepigwa, kuna watu wameuawa, kwa sababu tayari wale wanasiasa washakuwa na vikundi vyao ambao wanajiandaa nao. Msipozima hiyo sasa, 2027 itakuwa zaidi ya 207, 208. 207, 208 ilikuwa mambo ya kikabila, lakini 2027 itakuja mapambano ya magoons. Haitakuwa mambo ya ukabila sasa, ati huyu ni kabila fulani, lakini sasa itakuwa ni goons, apige watu, auwe watu, ndio sasa huyu mwingine achukue uongozi, ama mtu mbunge fulani, ama MCA fulani, ama seneta fulani, ama gavana fulani achaguliwe kwa sababu ya ugoons ambazo hayuko naye ya kupiga watu wengine na kuogofya wapiga kura ambayo tuko nayo. Na vijana wetu pia msikubali kutumiwa. Wewe kijana, wakati ambapo wewe unaenda kupiga kijana mwenzako ili kwa sababu yeye haiko na opinion tofauti na yako, ama iko na opinion tofauti na kiongozi mwenye amekutuma, mwenye anakulipa 500, unaenda kuua kijana mwenzako, unaenda kuua ndugu yako, unaenda kurepu dada yako, unaenda kufanya maovu ati kwa sababu ni wakati ya kura. Kura ni siku moja tu, na hiyo siku ikiisha, maisha imebaki kawaida. Kiongozi mwenye ulikuwa unapigania yeye anakula vinono, wewe umebaki ule mwenye ulikuwa umepiga ndio utamuomba hata airtime ya shilingi 10. Ule mwenye ule dada yako mwenye ulikuwa labda umemrepa umemfanyia maovu ili ndio waogope wasipige kura, huyo dada yako ndio atakusaidia. Kwa hivyo tujiheshimu Na tujue ya kwamba uchaguzi inakuja na inapita, lakini undugu na udada na ujirani haipiti hivyo, kwa sababu shida yote ambapo inakukuta ujue hiyo shida wewe mwenyewe ndio utasaidiwa na huyo mwenzako. Kwa hivyo tusikubali kutumika kwa magoons na ma DCI na wale ambaye wamepewa kazi ya kuchunguza, wajue ya kwamba hawa wanasiasa ambaye wanaanza kutumia magoons wasinyamaze, waletwe peupe. Wenye wanaongea mambo machafu waletwe peupe. Wenye wanataka kugawa Wakenya kwa kabila waletwe peupe. Wenye wanataka kugawa watu katika mrengo na magoons waletwe peupe na wastakiwe na wasiruhusiwe na IEBC kusimama. Barua ya good conduct wapewe na wasiruhusiwe kusimama kama amehusika na mambo ya goons, hata akiwa kiongozi mwenye haiko karibu na kiongozi mgani, asiruhusiwe. Asanteni sana. Asante.